Mizozo ya kijamii inayotokea mara kwa mara katika sehemu nyingi katika ukanda wa kaskazini mashariki umesababisha vifo pamoja na maelfu ya mifugo kuibwa. Vita hivyo mara nyingi husababishwa na migogoro ya maji na lishe kwa mifugo. Kama anavyotuarifu Abdikafar Hussein, watu 11 walipoteza maisha yao na watu kadhaa kujeruhiwa kwenye mpaka wa kaunti za Wajir na Marsabit wiki mbili zilizopita, na sasa nyumba kadhaa zimeteketezwa.
Katika kijiji hiki cha Welgaras kilichoko katika eneo bunge la Wajir Magharibi, wakazi wanaendelea kuchakura kilichosalia baada ya nyumba kadhaa kuteketezwa huku watu watano wakijeruhiwa siku tatu zilizopita. Alama za risasi kwenye vyumba tofauti katika kijiji hiki zikidhihirisha mashambulizi makali yaliyowachochea wakazi kutoroka kijiji hiki. Mizozo ya kijamii imekuwa ikitokea mara kwa mara katika eneo hili linalopakana na kaunti ya Isiolo.
We are going to pursue peace at all costs. There is no value in revenge. If you have been attacked, if your houses have been burnt, there is nothing much we are going to gain by revenge.
Katika eneo bunge la Eldas hali sawa na hiyo inashuhudiwa huku wakazi wakihama kutoka maeneo ya mpaka wa Wajir na Marsabit. Hii ni baada ya mzozo kati ya jamii za Waborana na Wadegodia kusababisha vifo vya watu 11 wiki iliyopita kutoka pande zote mbili na mamia ya mifugo kuibiwa. Wakazi walioachwa bila makazi wakikita kambi katika eneo la Basir.
Sisi tukiwa viongozi kutoka kaunti ya Wajir tumewasiliana na wadugu zetu kutoka Marsabit na Isiolo. Tutakaa tutatue ile shida ambaye iko kati yetu.
Ni kufuatia matukio haya ambapo sasa viongozi pamoja na wakuu wa usalama wanazunguka katika maeneo yaliyoathirika wakihubiri amani, wakazi wakisalia na matumaini kuwa mizozo ya kijamii ambayo huwaathiri kila mara itatatuliwa.
As pastoralist communities, we need to come together, address issues of insecurity so that people can be able to continue living in peace and tranquility.
Kama wananchi hawezi kupatia ujumbe serikali security team, hatutapata amani.
Wale ambao hawataki usalama, tungependa bana Deputy County Commissioner, sisi tunataka amani, mkono ya serikali iwafikie ili wananchi ambao wako wengi wakae kwa amani, wapate usalama na waendelee na maisha yao.
Huku joto la kisiasa likiendelea kupanda, ikiwa imesalia miezi 8 pekee kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, wito umetolewa kwa wanasiasa kuepukana na semi za chuki ambazo huenda zikachochea vita vya kijamii. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.